Huyajui haya mambo yalivyo. Kaa kimya na usije ukajiingiza kwenye haya matatizo. Hii kesi wewe haikuhusu. Kaa kimya. Mimi kama hii swala ni la kweli, mwanangu kateketezwa amekuwa majivu, basi tutakwenda kumzika bosi wenu.
Hayo majivu nyie mtabaki nayo, si hatuna shida nayo. Na kwenda kuitisha matanga ya msiba nyumbani kwangu, na maiti utakuwa Kwicho. Kwicho, amka tuondoke. Asiye Kwicho, nyanyuka tuondoke kabla hatujapaka kinyesi kila kona ya kampuni yako.
Yaani mimi mume wangu bado siamini hadi sasa hivi kama ndo sitamuona tena mtoto wangu Shemtoi. Maisha nitakwenda kumzika huyu sio kama mbwa, atazikwa kama mbwa huyu.
We subiri uone utazikwa
Mzima mzima.
Lakini jamani nyie, mie bado sijafa.
Umekufa.
Ushakufa we.
Hasa mwakwenda kunzika vipi wakati mie bado sijafa, bado na hema? Aise bosi, wewe ungeamka tu uongozane nao. We nenda. Najua hawezi kukuzika mzima mzima hivyo hujafa, hilo swala haliwezekani. Na tayari ushayakanyaga, we nenda tu, liwalo na liwe. Yaani kwa hasira walizokuwa nazo hawa mabwana, hilo swala linawezekana kabisa. Na kama halitawezekana kwa wao, basi wataenda kunchomea hata kwa wananchi. Wanikamate, waniue, wanizike. Kwa sababu tayari wataenda kusema kwamba mimi ni muuaji, muuaji. Na mtaani ukishaitwa we muuaji, basi halali kuuawa. Ni heri tupigie polisi waje. Mikono ya polisi ni salama zaidi kuliko hawa. Mi hawa siwezi kuondoka nao. Msiingize polisi kwenye hili swala. Waacheni kabisa, polisi hawahusiki. Kwa sababu sisi wenyewe tungeweza kuwashirikisha toka muda tu kwamba jamani, ile kampuni imempoteza kijana wetu. Lakini tumeona kwamba hili swala tunalimudu wenyewe. Sisi huyu Kwicho ni wa kwetu, lazima tukamzike mzima mzima leo.
Kwicho leo lazima ukalionje vumbi la mwanandani leo.
Utaiona ya mwana leo.
Leo hatukuachi hapa. Kwanza ngoja nimpigie simu mwanangu Jafari aandae matanga kabisa ya msiba.
Halo.
Halo Jafari.
Ba mkubwa.
Vipi tunaweza pata turubai?
Turubai tena?
Nenda kanitafutie turubai kubwa ambalo linaweza kufunika watu wakakaa vizuri bila kupigwa na jua. Halafu vipi naweza pata masufuria makubwa?
Masufuria makubwa
Yale ya kupikia makande.
yanapatikana.
Akanitafutie.
Kwani kuna shida gani mzee?
We katafute kwanza hayo, narudi nitakuja kukwambia.
Oya we, sio, sijui ndo bosi wa kampuni uchwala uchwala. Haya, amka tuondoke.
Usubiri polisi waje.
Wewe, sisi hatuna shida ya polisi. Tumesema tutamalizana wenyewe kimya kimya. Hili swala litaisha kimya kimya bila kushirikisha polisi. Amka tuondoke.
Siondoki hapa bila polisi.
Mume wangu, umemsikia sio?
Namsikia.
Umemsikia sio anataka kuleta ubishi.
Siondoki.
Sio, Bwana Athmani Kwicho, wewe ni halali yetu kama ulivyomhalalisha mwenetu kumpeleka mji wa siri kwenda kumtoa kafara. Maana lile najua ni kafara la kuifanya kampuni yako inawiri. Sasa sie twakwambiaje? Wewe ni halali yetu, tutaamua sisi la kufanya, wala hatuhitaji polisi katika hili. Hatutaki kukupeleka wapi mahakamani, sijui polisi wapi, tunamalizana wenyewe. Kwicho, nyanyuka tuondoke. Nyanyuka tuondoke. Moja. Nyanyuka tuondoke. Mbili. Nyanyuka tuondoke. Tatu. Kunyangishi. Amka.
Zumbe panga hii.
Sishindwi kukubeba.
Ehe.
Niwache Zumbe.
Safi.
Tulia.
Mume wangu mbebe tuondoke naye.
Security.
Na kukata makende.
Security.
Beba tuondoke naye huyo.
Na kufyeka makende. Kuwa mpole kijana.
Security.
Kuwa mpole.
Zumbe kazeheka na ubavu wake.
Security. Bikachala.
Kumbe jana mume
We halali yetu, tulia.
Security Bikachala.
ninalo bwana. Beba huyo tuondoke naye.
Ukileta ubishi na kukata makende.
Security Bikachala.
Nenda naye tu.
Bikachala security.
Kwicho, mimi sio security wewe.
Bikachala security.
Usijichanganye, mimi sio security. Magwanda nilivaa tu kwa sababu ya umalaya wangu. Lakini mimi kiukweli sio security we.
Ukileta nitakupiga mbao.
Wewe security tunaondoka wote hapa leo.
Yaani na hawa walivyokuwa na kabwegele wamekutana mke na mume, wanaenda kumzika mzima mzima, yule hajafa.
Tutakuacha.
Ndo jala jalalu tena hivyo.
Kobelo, mimi nakuuliza swali muhimu, halafu wewe unanitolea mimacho kama bundi mwenye utapia mno. Unamaanisha nini sasa? Nimekuuliza hivi, ni nani ameingia humu ndani mara ya mwisho? Kwa sababu yule kijana kapewa chakula. Huwezi kuniambia mtu ambaye eti kakaa na njaa siku 5 bila kula bila kunywa, halafu anajamba ushuzi mzito namna ile, ushuzi wa mixer ya mbaazi na uwele. Nani kaingia humu ndani mara ya mwisho, Kobelo? Mtukufu mfalme, kwa kweli mimi ukweli wangu mimi sijaona, hakuna mtu aliyeingia humu mara ya mwisho. Nakumbuka ni Vuyo, na Vuyo hakuingia humu ndani.
Aliishia tu hapa mlangoni basi akaondoka. Kobelo, hebu kuwa mkweli. Mimi nimekuamini hadi na kuweka hapa getini. Leo unakuja kunidanganya mfalme wako. Hutaki kuniambia ukweli ni nani ameingia humu ndani? Ina maana Kobelo na wewe unataka hadi nikuminye kwenye makende na prize ndio useme ukweli, si ndio? Hapana mtukufu mfalme. Mimi nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Hakuna hata mtu mmoja aliyeingia humu ndani. Vuyo ndo alikuja hapa tukazungumza, akaniuliza hali ya kijana. Bahati nzuri alikuwa anamsikia akiwa analia, analalamika njaa. Kwa hiyo akaondoka tu Vuyo, lakini hakuingia hata humo ndani na hakuna mtu yoyote aliyoingia baada ya Vuyo. Karunde nilimfukuza hata hapa hakusogea karibu. Hakuna mwingine. Uongo sika. Mfalme, huo ni ukweli nakwambia. Kuwa makini Kobelo. Ukileta uzembe, ukiendelea kuleta uzembe kwenye hili, na kuhakikishia adhabu na maumivu yote ya yule kijana yatahamia kwako. Kwa heri. Mke wangu mtukufu Malkia, yule dogo mbona kama anakula?
Anakula? Nani kasema anakula?
No, hakuna mtu aliyesema kwamba anakula, lakini nimekwenda kumkagua leo, inaonekana kabisa dogo anakula. Tena anakula vizuri na anashiba. Anakula vizuri kuliko hata mimi mtukufu mfalme.
Kwani umemkuta anakula? Na chakula je, hujamuuliza amekitoa wapi? Na yule mlinzi pale hujamuuliza ni nani ambaye ameleta chakula? Maana yule mlinzi muda wote yuko pale 24 hours.
Sijamkuta anakula, lakini hali aliyokuwa nayo inaonyesha dhahiri kwamba yule dogo anakula, kuna mtu anampa chakula, kwa sababu dogo anatushula ushuzi mzito ambao mimi mwenyewe nakula na shiba, lakini sijawahi kutushula ushuzi wa namna ile. Ule ushuzi unaonekana kapewa chakula kizito cha uwele, mchanganyiko wa uwele pamoja na mbaazi.
Mfalme bwana, hebu acha kunichekesha.
Nachekesha tena? I'm serious. Kuna mtu anampa chakula yule dogo.
Sasa kwa sababu amejamba. Nani kakwambia kwamba kujamba ndo dalili ya kushiba? Mtu anaweza akatushula tu. Kutushula ni kupunguza labda gesi tumboni, inaweza ikawa imejaa. Huwezi jua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Wengine wana matumbo, minyoo. Sasa kama katushula ndio wewe unahisi kwamba ameshiba, amekula, nani atampa chakula? Mlinzi yuko pale muda wote. Hakuna mtu anaingia mle kiolela olela. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia mle na chakula. Nani ampe chakula yule kijana? Ana udugu na nani kwenye koo hii ya kifalme?
Nina wasiwasi. Nitafanya uchunguzi wa kina ili nijue ukweli. Na yule kijana leo si siku ya 5, na hii si siku ya kesho na kesho kutwa tutapata majibu kamili. Anatakiwa hadi kesho au kesho kutwa awe na hali mbaya zaidi au afe kabisa.
Jamani, sio wenu kaondoka.
Sio watu.
Ni sio wenu nyie, mimi sio sio wangu yule. Kaondoka, kashachukuliwa na Zumbe pamoja na mke wake. Amekwenda kufanyiwa umafia huko. Sasa sioni kama kuna mtu yeyote humu ambaye amejaribu hata kuonyesha hali ya kwenda kumtetea.
No, mimi tayari nishalisimamia hilo. Nimeongea na mkuu wa kituo cha polisi, nimempa hizi taarifa. Tayari kashawahi katika makazi ya kina Zumbe na mke wake Bimlole ili kwenda kulisimamia hili kwa weledi.
Okay, ni sawa, vizuri, vizuri sana. Sasa leo kwenye kikao hiki nimeamua kumwalika na kijana Sam Cheupe, kijana ambaye ameubingilita moyo wangu vibaya mno katika kampuni hii. Ameuchezesha moyo wangu kindumbwe kindumbwe pasipo kawaida. Nimeamua kumwalika ili niwaambie leo kama wanafamilia, viongozi katika kampuni hii ya Allied Security Company, huyu Sam ndo atachukua nafasi ya CEO Athmani Kwicho.
Wewe kama nani? Kama nani?
Sasa nyie mnanibishia mimi.
Wewe kama nani?
Mtajua sasa, lakini mimi ndo nishasema kwamba kuanzia leo Sam ndo CEO, ndio kiongozi katika kampuni hii, ndo bosi wenu hivyo.
Kampuni sio yake.
Na yeye ataishikilia hiki kiti kwa muda tu. Akija yule abujubuju abujubuju atachukua nafasi ya Sam.
Huyu anaongea tu kama mwenda wazimu. Yeye hawezi kufanya selection za kimalaya kama hizo. Yeye kama nani kwenye kampuni? Kampuni sio ya kwake. Halafu Bikachala, hebu kuwa na aibu basi siku moja moja. CEO wetu kapata matatizo. As a member of this company, we have to discuss how we can help him. Vipi tunaweza kumsaidia kiongozi wetu katika matatizo yale? Wewe unakuja kuongea ujinga kama huo mbele ya kampuni. Wewe unamchagua huyu bwana mdogo Awe kiongozi eti CEO wa kampuni hii. We kama nani?
Na nishamchagua hivyo.
Bikachala, hata ingelikuwa ni kweli, kwa upande wangu mimi kwa kweli hii nafasi naona kabisa hainifai kabisa. Ni nafasi ambayo haiendani na hadhi yangu. Mimi bado kijana mdogo sana. Kampuni ina watu wakubwa wazito wenye elimu zao na wazoefu. Kwa nini kama ingekuwa ni kweli, kwa nini msichague mtu mwingine? Kuna watu kibao hapa ambao wanaweza kuwa viongozi ma CEO kwenye hii kampuni. Alafu pia hiki kikao kingefaa kizungumzie namna ya kumsaidia CEO wetu Kwicho.
Kabisa. Wewe nawe dogo Samu, hebu acha kujidekeza. Unajua wewe ni mtu mzima, acha kulegea. Unalegea sana wewe kijana. Wewe ni mtu mzima. Umeota kabisa maundeunde mindevu kibao, unasema wewe mtoto mdogo eti hiyo kazi haikufai. Haikufai vipi? Inakufaa. Na mimi nimeona kwamba wewe kisuzio changu cha siku moja moja saizi, handsome boy wangu, utakaa kwenye hiki kiti kwa muda, lakini sio muda wote. Utakalia kiti kwa sababu CEO tayari kashaondoka na anakwenda kuzikwa mzima kabla hajafa. Umeona eh? Utabaki kuwa hapa mpaka siku ambayo nitafanikiwa kumleta Abujubuju kutoka mji wa siri na kuja huku mjini. Yeye ndo atakuwa CEO wa kampuni hii.
Sasa maamuzi haya wewe unayafanya wewe kama nani?
Kama Bikachala tu.
Kampuni haikutambui.
Kwa sura gani uliokuwa nayo wewe?
Jamani, mimi naona huyu bibi hayuko sawa kisaikolojia.
Au vipi?
Labda kichwa chake leo kimevurugika. Nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kama kijana wenu mdogo wakubwa zangu, naomba tuendelee na mjadala wa namna ya kumsaidia kiongozi wetu Kwicho. Bwana Guram kasema kwamba tayari kashapiga simu polisi, wameenda kule kwenda kutuliza huo mgogoro kati ya Kwicho na wazazi wa Shemtoi. Na wale wazazi kweli wamepanda moto, muda wowote wanaweza wakafanya tukio la kinyang'indo. Of course mimi kwa kweli hili swala limeniuma sana, kwa sababu kumbe nilipewa nafasi ya kwenda kumsaidia Shemtoi toka muda tu, lakini watu walikuwa wanaweka vizuizi.
Huyo Bikachala.
Huyo Sasa huyu ni nani kwenye kampuni? Na kwa nini Kwicho alikuwa anamsikiliza sana huyu mama? Na mimi ndo najiuliza hilo swali kila siku. Kwa nini Mr. Kwicho alikuwa anashindwa kufanya maamuzi ya haraka ya kwenda kumsaidia yule kijana hadi inafika mahali kijana tayari kashauliwa huko? Ulikuwa ni upumbavu tu. Bikachala akiongea tu lele lele lele, Bikachala anapenda kujiamulia mambo. Akiongea chochote tu Kwicho kakinasa. Dakika za jioni tumekubaliana wewe uende mara ya pili, kumbe kaenda tena Bikachala. Bikachala tangu lini akafanya kazi kwa weledi? Naona mapicha yake kibao yanazagaa humo mtaani, eti kapiga picha na Avata. Hicho ndio kilichompeleka huko.
Inawauma eh?
Alo, mimi mwenyewe nimeziona hizo picha.
She's very stupid.
Ni stupidness, ni ujinga tu, ujinga ujinga. Alafu mimi akome kuniingiza kwenye matatizo. Mimi siwezi kuwa CEO kabisa kwenye hii kampuni. Kwanza mimi sina uwezo wa kuendesha kampuni kubwa kama hii.
Huyu mtoto naye fala kumbe sometime.
Hilo swala haliwezekani kabisa bana.
It is impossible.
We Sam. Sam nakuita.
Nini? Nakusikia.
Kanako kanalinga kama kanazalisha asali kwenye makalio. Hebu sikiliza nikwambie we dogo. We hutoi asali, huna alimasi kwenye kishundu, sawa eh? Mimi nilikuwa nakupa nafasi hii kwa sababu ya upendeleo tu. Kwa sababu siku moja moja nilikuwa nakutamani na kutaka. Lakini nishapata bwana mwingine Avata, huyo huyo ambaye anasambaa mitandaoni huko, mnaziona picha zake mtaani. Ndio huyo bwana wangu ambaye anakuja kuwa CEO kwenye hii kampuni.
Wewe kama nani bwana?
Wewe kama nani toa hapa upuuzi wako bwana.
Ndio mtajua sasa.
Jinga tu bwana.
Dogo anajamba kweli aisee. Halafu ushuzi mzito vile vile alivyosema mtukufu mfalme. Hajadanganya. Sasa ndio kitu gani hichi tunaharibiana kazi? Najua Malikia huyu. Malikia ndo anafanya ujinga huu. Anaingia humu ndani anakapa chakula. Sasa ana ratiba nako gani haka? Kajitu kenyewe kabeabea. Malikia na haka katoto wana mchezo gani wanaucheza? Malikia ni mpumbavu sana. Anamsaliti mtukufu mfalme. Na amenikanya eti nisiseme chochote kwa mfalme. Na kama nitajaribu kufanya hivyo, kutoa siri zake, najua nitatengeneza ugomvi mkubwa ambao hautaisha kwenye kasri. We dogo Janja, oya, hebu amka kwanza. Dogo, hebu acha kuniigizia bwana. Amka. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Unakula na unashiba. Leo umekula mchanganyiko wa mbaazi na uwele. Uongo kweli?
Ukweli mtupu.
Amka, mimi najua Malikia anakuletea chakula hapa kila siku. Amka tuzungumze.
Malikia naye kumbe mshambenga. Mimi kanikanya eti nisimwambie mtu yoyote kwamba ananiletea chakula. Kumbe yeye kaenda kujihabwanga huko. Sasa anamaanisha nini? Kwamba mimi nikiongea mimi ndo itajulikana ni kweli? Sasa mimi mbona kanikanya, kaniambia nisimwambie mtu yoyote kwamba ananiletea chakula, wewe kumbe kashakwambia.
Wewe ni mjinga mpumbavu, huna akili.
Unatushula ushuzi mzito mbele ya mfalme Tashi. Tashi mwenyewe kashaugundua ushuzi huo ni wa mchanganyiko wa mbaazi na uwele. Hebu ujicontrol, jikaze. Kwani hadi ujambe? Tunaweza ukajikaza tu mtoto wa kiume. Umeona sasa unataka kuniharibia kazi. Wewe na Malikia mnataka kuniharibia kazi.
Wewe naye Mashavu, hujaja na pointi ya msingi ya kuniambia eti nijikaze. Nijikaze vipi ili niumwe tumbo? Mimi ukija na uachia. Kama unavyosikia huo. Ukija na uachia 24 hours. Kwa hiyo hakuna mtu akunizuia hapa. Hebu kwanza niache nilale mimi nijilegeze hapa. Watu wakija huko wajue kabisa kwamba nakaribia kufa tu, kumbe nimeshiba. Hapa penyewe nina mshoshi nimeweka uvunguni huko. Anytime nakula tu 24 hours na hakuna mtu akunizuia.
Sikiliza dogo. Kama hamna akili ya kujicontrol ili mradi tu kuficha hili jambo lisigundulike kwamba mnafanya upuuzi wewe na Malikia, basi mimi ndo nitakuwa kinara kwenda kutoa taarifa zote za upuuzi mnaofanya, kwa sababu nyie mtanitengenezea mimi mazingira mazito. Baadaye mfalme ataniuliza maswali, ni nani aliyekuwa anampa chakula huyu, nitashindwa kumjibu. Nitamwambia ukweli kwamba Malikia anakuletea chakula kila siku, kwa sababu mfalme kaniambia kama nitashindwa kuongea ukweli juu la hili, basi adhabu na matatizo yote yatakuwa ya kwangu. Yaani mimi naongea na wewe unatoa chakula unakula. Hebu acha chakula mbele yangu kijana, hizo ni dharau.
Kobelo.
Oho.
Kobelo.
Ushakamatwa hivyo.
Kobelo.
Ushakamatwa hivyo kijana.
Kobelo.
Nipo huku Vuyo.
Habari zenu jamani.
Salama.
Salama tu.
Mimi naitwa Koplo Kombo Mkambala, ni afisa wa polisi. Nimesikia kwamba mtuhumiwa wenu ambaye amediriki kumpoteza kijana wenu mpendwa Shemtoi mmemkamata. Mimi niwashukuru kwa kulisaidia jeshi la polisi. Hivyo nilikuwa nawaomba mnipatie huyo mtuhumiwa ili sheria ifuate mkondo wake.
Ko, we koplo upepo we Kombo. Mbona sisi hatujamuona huyo mtuhumiwa? Au mume wangu wewe umemuona?
La hasha, mie mwenyewe pia sijamuona. Sasa huyo alokuambia kwamba sie tumemshika tuko naye ni nani huyo?
Alafu kwanza sie tumshike huyo mtuhumiwa wetu kwa kibali gani? Sisi tuna kibali gani cha kumkamata mtu? Hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Sisi hatuko naye bwana. Kawaulize vizuri hao waliokuambia kwamba sisi tumemchukua.
Alafu huyo alokupa taarifa hizi kwamba sie tumemshika mtuhumiwa wetu, mwambie awache ukulanina. Kamwambie Zumbe kasema uache ukulanina, kwa sababu leo huyu, kesho ni yeye.
Wazee wangu, mimi najua CEO wa kampuni ya ulinzi mko naye, mmemchukua. Wale sio wajinga kunipigia simu mimi kuniambia hizi taarifa. Wana akili timamu, ni watu wazima, wana madigrii yao. Nawaomba kwa mara nyingine nipatieni huyo mtu. Nyie sio kazi yenu kutoa adhabu kwa mtu aliyofanya makosa, hata kama ni makubwa, amepoteza, ameua, hiyo sio kazi yenu. Vipo vyombo ambavyo vinashughulika na kazi hiyo ya kutoa adhabu kwa watu wenye makosa ya jinai. Na muomba huyo mtu haraka iwezekanavyo.
Halafu tutakuzika wewe, si ndio?
Alafu tutakuzika wewe.
Mnasemaje?
Tutakuzika wewe.
Tutakuzika wewe.